Hatua hiyo inakuja baada ya kujitokeza kwa malalamiko kutoka kwa wananchi wilayani humo juu ya mbwa vichaa kujitokeza na kuwasababisha madhara na kuiomba serikali kuangalia namna ya kuwasaidia kwa kuwapatia chanjo mbwa wote.
Tuombe serikali ipitishwe chanjo kwa mbwa wote ili baadaye yasije yakaleta madhara.
Wanajitokeza mara kwa mara ni ukosefu wa chanjo. Anaweza katokezea umbwa amechanjwa, anajitokezea kichaa sehemu yoyote ile, kisha mng'ata tu naye anakuwa kichaa. Kwa hiyo tunachoomba ni.
Awali akiongea kupitia mkutano wa hadhara, afisa mifugo na uvuvi wilayani humo Wilbrod Kansapa amesema wilaya hiyo ina jumla ya mbwa wapatao 6360 na kuwa ili kukabiliana na changamoto hiyo wamewasiliana na mganga mkuu wa wilaya hiyo ili kuhakikisha dawa za kuwatibu watu wote ambao wamekuwa wakiathirika na adha hiyo zinapatikana katika vituo vyote vya afya na zahanati.
Hata hivyo, DMO amesema kuna jitihada zinazofanywa makusudi ili ikiwezekana na wao wapewe fursa ya kuwa na hiyo akiba ya hizo dawa za chanjo kwa binadamu. Hatua nyingine tutakayoifanya kama idara ya mifugo, tutafuata utaratibu wa kuua mbwa kwa njia ambayo haitamdhuru binadamu. Kuna njia ambayo huwa tunatumia bunduki, lakini
Aidha, amesema hawatasita kuwachukulia hatua kali za kisheria watu wote ambao watashindwa kufungia mbwa wao na kusababisha madhara kwa watu wengine na kuwataka wananchi kujitokeza kwenye zoezi la kuchanja mbwa hao.
kwa hiyo tunawaomba tutakapoleta hiyo chanjo, wananchi wote wenye mbwa mjitokeze mchanje mbwa wenu.
Arifu kutoka halmashauri ya wilaya Kalambo hapa mkoani Rukwa, Baraka Lusajo.